Ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Kama ndo kwanza kabisa unatembelea YouTube channel yetu, hakikisha umebonyeza button nyekundu iliyoko chini ya video hii, kisha alama ya kengele ili wa kwanza kupata taarifa za usajili na taarifa mbalimbali kemkem kibao. Jiunge na Bongo One Media ili uendelee kuenjoy kwa kupata taarifa za kimichezo. Katika kipindi hiki cha usajili, taarifa mtazisikia nyingi, lakini kupitia Bongo One Media mtapata taarifa ambazo zimethibitishwa, na kama ni tetesi basi hatusiti kukuweka wazi kwamba taarifa hizi bado hazijakamilika. Endelea kuwa karibu na Bongo One Media, kituo bora kabisa cha habari za michezo kupitia online TV. Leo taarifa nilionayo ni taarifa ya Konde Boy LUIZ JOSE MIQUISSONE, mchezaji mwenye uraia wa Msumbiji ambaye alikuwa anacheza timu ya Simba Sports Club. Kabla ya Simba alikuwa UD Songo. Alikuwa UD Songo, akajiunga na Simba. Simba akadumu kwa msimu mmoja, akafanya vyema kabisa. Kufanya kwake vyema hasa kuwafunga bao bora kabisa timu ya AL AHLY kipindi hicho ambacho ilikuwa katika hatua ya makundi dhidi ya Simba. Timu hiyo ikaamua kumsajili mchezaji huyo, akacheza kwa kipindi kadhaa. Baada ya muda mchezaji huyo akawa ametolewa kwa mkopo na timu ambayo alikwenda kukaa kwa muda, kisha majeraha yakamweka nje ya dimba. Amekuwa ni mchezaji ambaye ni kivutio zaidi kwa taifa la Tanzania, maana ya uwezo wake ule ambao alionyesha akiwa ndani ya Simba Sports Club. Kuvutiwa kiwango cha kuvutiwa na kila timu kuhitaji kumsajili mchezaji huyu. Lakini katika kipindi hiki timu ya AL AHLY wanahitaji kumtoa tena kwa mkopo timu nyingine, au ikitokea timu inataka kumnunua basi wako tayari kwa mazungumzo ya hali yoyote ile. Usisahau kwamba alisaini mkataba ambao ni mrefu kidogo, lakini AL AHLY wako tayari kuweza kuvunja mkataba huo kama kuna timu ambao watafika kile kiwango ambacho kinahitajika. Lakini pia wanaona nafasi ya kutoa mchezaji huyu kwa mkopo. Sasa taarifa zilizopo ni kwamba timu ya Yanga Sports Club wanahitaji kumchukua mchezaji huyu kwa mkopo, mkopo ambao utakuwa una manufaa baadaye, wanaweza wakaamua kumnunua na kumsajili moja kwa moja. Na ni kwa sababu ya kipengele cha kumsajili moja kwa moja kimekuwa na gharama kubwa. Usisahau mwishoni mwa msimu ujao ndo mkataba wake na AL AHLY utakuwa unamalizika. So mkataba unaweza ukawa miezi 6 au mwaka mmoja, na hapo AL AHLY wataangalia mwendelezo wa kiwango chake ili waone ni jinsi gani, je, wanaweza kumrejesha kikosini au wanaweza kumuuza moja kwa moja. Usisahau sheria ya nchi ya Egypt, timu yoyote inayoshiriki ligi kuu ya Egypt, hata kama itakuwa inashiriki michuano ya kimataifa, inapaswa imsajili wachezaji wa kigeni wasiopungua watatu. Na ukitazama kwa swala hilo, AL AHLY tayari wanao wachezaji wa nje ya Misri ambao ni watatu. So ili waweze kumwainisha kikosini moja kwa moja LUIZ JOSE MIQUISSONE, wanahitaji kumtoa mchezaji mmoja. Tazama kina Aliou Dieng jinsi wanavyocheza, tazama kina Pesta au ni wachezaji wenye uwezo mkubwa. Hiki ni kitu ambacho kinafanya AL AHLY waone haina haja ya kumjumuisha LUIZ JOSE MIQUISSONE. Na taarifa zilizopo ni Yanga kumchukua mchezaji huyu kwa mkopo. Ndio taarifa kubwa ambayo ina trend katika mitandao. Yanga wana shida ya winga. Kumchukua LUIZ JOSE MIQUISSONE kwa mkopo, je, watawezana kumlipa kile kiasi anachohitaji? Na je, Yanga unawashauri wa msajili moja kwa moja? Na je, gharama watawezana nayo? Basi ni jambo kubwa ambalo linazidi kutrend katika mitandao ya kijamii. Taarifa zozote ambazo tutazipata kuhusiana na usajili huu za moja kwa moja, tukiachana na hizi taarifa za mwanzo kuhusiana na Yanga kumchukua kwa mkopo, basi utaweza kuzipata kwa wakati. Endelea kubaki nasi ili uendelee kupata taarifa zaidi kemkem kibao. Asante.